Bana, Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta, mguu wangu mpaka Kimaratemboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kila itwapo leo tumezidi kuona akizidi kutetea watu wengi kuhakikisha kabisa kwamba vyanzo vyao vya kiuchumi vinazidi kuimarika. Lakini sio hivyo tu, hajaishia hapo bwana. Moja kati ya kitu ambacho Mungu hapendi ni kukuona wewe ni maskini ama una ndoto ndogo, ama wakati mwingine kukuona kwamba wewe unawaza mambo madogo madogo tu, vitu vidogo, yani hamna hata siku moja inayojaa kwenye maisha yako ukiwaza vitu vikubwa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Mungu hapendi kabisa ni wewe ambaye unakuwa unawaza vitu vidogo. Sasa hii imekaaje? Mimi naweza nikazungumza na nikaongea na usielewe, lakini baba lao anavyokuja kuzungumza hapa, mimi naamini kabisa kwamba utakuja kuelewa kwa undani zaidi. Sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatori Tori Nko.
Mungu hapendezwi na watu wenye spidi ndogo katika kutimiza maono yao, katika kufanikiwa.
Yes. Amen. Amen. Amina. Yes.
Kuna watu ukiwaangalia ni kama wanazunguka mlima.
Kabisa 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 kabisa.
Mlima ni nini?
Yes.
Tatizo ni shida, ni umaskini ulioko ndani ya familia.
Amen. Yes. Ndio.
Mlima ndiyo hatima ya mtu.
Yes. Amen.
Kupanda kuanzia mwanzo wa mlima kwenda kwenye kilele cha mlima ni kwenda kwenye hatima yako.
Amen. Yes. Amina.
Watu wengi hawafahamu ni kwa nini wazungu wanalipa gharama kuja kupanda mlima Kilimanjaro.
Amen. Yes.
Ni unabii.
Amen.
Wanatoa a lot of money waweze kufika kwenye kilele kile pale.
Hela nyingi. Amen.
Wanalipa na wasaidizi na kila kitu kuendea mlima.
Yes.
Mara ngapi unaota ukiwa unapanda mlima, unakaribia, unaporomoka, unarudi chini.
Yes.
Mungu anakuambia kuiendea hatima yako unahitaji nguvu ya ziada.
Amen. Amina.
Si watu wote ambao wana neema ya kuanza jambo na kulifikisha mwisho.
Yes. Amen.
Manake ukianza mahusiano hayawezi kwenda kileleni, hayawezi kufikia mwisho, yatavurugikia hapo katikati.
Yes. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Ukianza biashara inafika mahali inarudi, manake haiwezi kukupeleka kwenye kilele cha hatima yako.
Hey. Ndio.
Kuna nguvu umeishiwa.
Yes.
Na Yesu alikuwa mfano mzuri sana kwetu.
Yes. Amen.
Alipofunga siku 40 alipokea nguvu.
Amen. Amina.
Anamaliza siku 40, yule joka wa zamani aliyedanganya Adamu alafu akapotea akajitokeza.
Hey. Ndio. Yes. Ghafla.
Manabii walishindwa kumuona, mitume walishindwa kumuona, watu wote waliotangulia, wachungaji walishindwa kumuona.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Yesu asema mimi ndio mchungaji mwema, walionitangulia wote ni wevi tena wanyang'anyi, kwa sababu ni walishindwa kumtoa yule jamaa pangoni aliyejificha.
Amen. Wote. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Analeta matukio tu, vifo tu, uharibifu tu.
Hey. Ndio. Yes.
Ni hatari kuishi kwenye familia au kuishi kwenye msimu au majira au vipindi ambavyo vimeambatana na matukio mabaya na hujui yanasababishwa na nani.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Hey. Hatari, hatari, hatari.
Hujui.
Hey.
Mnakwama, mnashindwa kufika, hujui nani anayekukwamisha.
Yes.
Una struggle, unapanda, unafika pale, unakaribia kilele, mara huku unavuta, unarudi chini.
Hey. Ndio.
Leo itakuwa mwisho baada ya kukanyaga chumvi ya moto.
Ya.